Ya Maji Moto. Na Maji Moto nafikiri ilimalizwa demarcation yake. Nafikiri kila mtu ana title yake. Nafikiri kila mtu anaishi katika shamba lake. Na kama kuna kitu ambayo ilibadilishwa na kotini, yule mtu ama ile group ambayo inapaswa kwenda kutekeleza ile ambayo koti ilisema hii ni makosa kwenda badilisha iwe hii, sio raia ambayo walituma kwenda kufanya hayo. Ama kama raia watakwenda lakini wakiongozwa na serikali. Koti huwa inaambia serikali kwenda fanya hii ama kwenda, maana sasa ile group mbili kama ndio watakwenda, mnafikiri ni nini itakwenda kutokea?
Vita.
Kwa hivyo serikali ndio ingalikwenda kutekeleza kama kuna ile kesi ambayo ilikatwa na kotini na kotini ikasema badilisha hii iwe hivyo, badilisha hii iwe hivyo, lakini sio group fulani yangu ama ya yule mwingine ambayo tunaenda na magrupu ambayo hawapendani. Kwa hivyo hii ndio mimi ningependa kuuliza serikali tufike huko ili tupate uamuzi ya kuweza kuamua watu. Na ninataka kusema ni serikali ndio ni nini? Kitu naitwa siasa ndio imeingilia pale. Nasikia maana hata ile ya kwanza mimi sikuwa pale, maana ilipoa haraka, hatukutaka kwenda kuingilia kitu ambayo imepoa. Sasa leo hii mtu alishikwa na kuwekwa ndani, wale wengine wamebaki nje. Na watu wawili ambao wamepigana, si wote wawili waingizwe ndani ili ije kupatikana?
Kabisa.
Ama kama ni watu 10, baina ya 10 na wengine 10 ndio wataletwa wote ili kuja kujibu yale ambayo watakuwa wamefanya huko. Sasa hii ndio mimi ningependa kusema, hii maneno ambayo ningetaka kukuuliza serikali twende huko ili tuweze kwenda kutoa uamuzi na kuona ni nini ama ni nini inaendelea huko ili kuweza kuzuia. Na tumeuliza watu, maneno yangu ya mwisho, group yeyote ile ya wale wengine na ya hawa wengine waache kwenda kufanya vita.